Niwakaribishe watazamaji wetu wote wanaofuatilia kupitia mitandao yetu ya YouTube, Facebook na Instagram, zote kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Walioko duniani kote, niwakaribishe watendakazi na watoto wa Yesu mlioko hapa katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Sema amina. Hesabu mlango wa 12 mstari wa 3. Naomba mtu mmoja asome mstari wa 3 mpaka wa 6, ndipo nitambulishe kichwa cha somo.
Basi huyo mtu, huyo Musa,
Basi huyo mtu huyo ambaye anaitwa Musa alikuwa mpole sana.
alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote
Kwa kipindi chake hakuwepo mtu mpole kama yeye.
waliokuwa juu ya uso ya nchi.
Watu wote walioko hai hakuwepo mtu mpole kama Musa.
Bwana akanena ghafla na Musa
Yesu akamtokea kwa ghafla,
na Haruni
na Haruni akaitwa hapo, na Mariamu ambaye ni dada yao naye ni nabii akaitwa hapo.
na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje nyie watatu,
Akawaambia, nyie watu wote watatu, Musa, Haruni na Mariamu, toka nje ya hema,
mwende hemani mwa kukutania.
mwende mahali ambako tunataka nikutane mimi na nyie.
Basi hao watatu wakatoka nje.
Wote wakatoka nje.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu,
Yesu akashuka na wingu, maana ilikuwa mchana.
akasimama pale mlangoni pa hema,
Akasimama kwenye mlango wa hema,
akawaita Haruni na Mariamu,
akaita, wewe Haruni, wewe Mariamu, kuja hapa.
nao wakatoka nje wote wawili.
Wakatoka nje, akaambia kaeni pale.
Kisha akawaambia,
Akawaambia, nisikilizeni,
sikizeni basi maneno yangu.
nisikilizeni na maneno ninayosema.
Akiwapo nabii kati yenu,
Kama kuna nabii katikati yenu, mimi Yesu
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
nitasema naye kwa maono,
nitasema naye katika ndoto.
nitasema pia naye katika ndoto. Sema amina. Sema na amina. Ninafundisha kichwa cha somo kinasema YESU kusema na watu wake kupitia ndoto. Yesu kusema kupitia ndoto, au sauti ya Yesu kupitia ndoto. Yesu amewaita watu watatu, akawaambia njoni hapa. Lakini akaja akaenda mbali zaidi, akatoa hapo watu wawili. Mmoja anaitwa Harun, mwingine anaitwa Miriam. Akawaambia nisikilizeni, nitasema na nyie kwa maono, lakini akiwepo nabii katikati yenu naweza kusema naye waziwazi, lakini pia ninaweza kusema na nyie kwa ndoto. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, Yesu huwa anasema na watu wote kwa ndoto. Kuna amina? Mtu mmoja aliyenielewa aseme amina. Na ninamuomba Yesu nifundishe. Kuna mahali watu wamekwama, tunataka tutoke hapa. Yesu huwa anasema na watoto wake kupitia ndoto. Kwa nini? Kwa nini aseme kupitia ndoto? Anasema kupitia ndoto kwa sababu moja. Ni muda ambao akili na ufahamu wa mwanadamu na nafsi ya mwanadamu imelala. Hana ufahamu na nafsi yake haiwezi kuingilia anachoambiwa, ila roho inakuwa iko on. Kwa nini? Usiku unakuwa umelala fofofo. Kwa hiyo nafsi yako na ufahamu wako hauwezi kumuingilia Mungu wakati anakusemesha. Anakusemesha, akikusemesha live live, utaingiza akili yako, utaingiza ufahamu wako, unapotea. Lakini ni muda ambao anaweza kuzungumza na watu wengi sana, na anatumia njia ya ndoto ili kuwapata wanaomwamini na wasiomwamini, wanaomjua Yesu na wasiomjua Yesu. Yesu asifiwe. Nasema ninafundisha. Mwambie mwenzako leo tuko darasani. Sema amina. Kwa hiyo nimetoa na sababu. Sasa unahitaji nini ili uweze kumwelewa Yesu? Kitu cha kwanza unachohitaji ni maisha matakatifu, Roho Mtakatifu na neno la Yesu. Hivyo vitu ukivikosa, Yesu hata akisema huwezi elewa. Unahitaji maisha matakatifu, unahitaji Roho Mtakatifu ndani yako, unahitaji na neno lake. Biblia inasema neno la Yesu na likae kwa wingi ndani yetu. Sema amina. Na hata nikiweka, mwambie mwenzako weka pause. Unamwonya, mwambie weka pause. Sasa sikiliza.
Hata mara nyingine nyingi watu hawamuelewi Yesu kwa sababu ya neno lake la Yesu aliko ndani yao. Kwa akiwasemesha wanaishia hewani. Sasa ndoto ziko za aina nne. Kuna ndoto toka kwa Yesu, hizo zinatoka mbinguni. 86, 89 Zaburi. Zaburi ya 89.
Ndipo ulipowaambia watakatifu wako
Ndipo Yesu alipowaambia watakatifu wake kwa njia ya ndoto, ukasema,
kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada,
nataka niwape walio hodari ufadhili, ni wafadhili msaada.
nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu.
Nataka wote ambao wameamua kuokoka nikawachagua, niwainue juu, niwape utukufu. Mstari wa 19 tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipowaambia watakatifu wake, anakuambia sasa. Aliwaambia usiku wamelala kwa njia ya njozi. Akawapa maneno yafuatayo. Akawaambia, nataka niwe mfadhili wenu. Yesu anataka awe mfadhili wako katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu. Akiwa mfadhili wako faida, hata kusema, hata kunyoshea kidole, hata kusema kwa mtu, wala hata kudai fidia. Utaona majembe nyumbani kwako wakija kuuza vitu vyako. Maisha. Anataka ainue watu utukufu, akawaambia. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, zingine nitatoa huko kutoka kuzimu kwa shetani. Aina ya pili ni shetani anasema na watu. Kwa hiyo lazima ujue pia shetani anasema. Na ndio ndoto nyingi hizo za mizimu, maruerue, watu waliokufa. Unaona unakula nao chakula, piga nao story. Ha? Mnavutana. Ndoto, mandoto, ndoto, yale mandoto ya ovyo ovyo, hujui lilianzia wapi, lilienda wapi. Ha? Ya kupandishwa kwenye mti. Ha? Hiyo utatafuta nao imeandikwa wapi. Nitakupa baadaye. Aina ya tatu zinazotokana na shughuli za kila siku. Kuna ndoto zinakuja kwa ajili ya shughuli za kila siku. Sasa nimefundisha aina ili tutofautishe Yesu akisema na wewe ujue nani amekusemesha. Shughuli za kila siku. Fungua kitabu cha Mhubiri. Nena aina ya tatu. 5 mstari wa 3 tu.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
Kwa sababu ndoto zingine zinakuja kwa sababu ya shughuli nyingi.
na sauti ya wapumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Na sauti ya wapumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Amina. Ndio shida. Mtu anaongea kuanzia asubuhi kama amefungwa mota, usiku anaota mambo ya ajabu. Anaota amegeuka huko nani mota ya kuchota maji shimoni. Anasema unajua jana nimeota ndoto nzuri sana, ninachota maji nimegeuka mota. Una balaa. Ya tatu. Ya nne, ndoto kutokana na mazingira au ndoto za kimazingira, ambayo ndio ya mwisho. Sasa hii ni muhimu, tena ni muhimu kuliko unavyofikiri. Mwanzo 24. Mwanzo 28, 10, 13.
Yakobo akatoka Beersheba
Yakobo akatoka Beersheba,
kwenda Harani.
alikuwa anaelekea Harani.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha,
Kuna mahali alifika hapataji jina, akakaa hapo usiku kucha.
maana jua lilikuwa limekuchwa.
Tayari jua lilikuwa halionekani tena, ikabidi alale hapo.
Akatoa jiwe moja la mahali pale,
Akatoa jiwe tu hilo eneo pale,
akaliweka chini ya kichwa chake,
akalifanya mto,
akalala usingizi pale pale.
akapiga usingizi hapo hapo.
Akaota ndoto, na tazama,
Wacha aote ndoto.
ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Kumetoka ngazi mbinguni mpaka juu ya nchi,
na ncha yake yafika mbinguni.
inaenda mpaka mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Malaika wa Mungu wanapanda na kushuka,
Na tazama, Bwana amesimama juu yake.
na Yesu amesimama juu ya hiyo ngazi. 13 mwisho.
Akasema,
Akasema,
mimi ni Bwana
mimi ni Bwana Mungu
Mungu wa Ibrahimu baba yako
wa Ibrahimu ambaye ni baba yako
na Mungu wa Isaka.
Isaka,
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
nchi hii uliolala sasa nitakupa wewe na uzao wako. Ishi hapo. Amina. Ndoto za kimazingira. Nataka niweke hivi, labda kabla sijaja hapo. Ukilala nyumba yoyote iliyozindikwa, tegemea kuota ndoto mbaya kuliko.
Lazima uone watu wanakatwa shingo, lazima uone vitu vya ajabu. Ukilala kwenye nyumba iliyojengwa juu ya makaburi, kiliuzwa kiwanja ikajengwa juu ya kaburi, aina ya ndoto. Na wewe niambie, kila siku unajiona uko makaburi, mazingira yake. Ukilala hapa hapa, lazima hutakosa maono ya kimungu. Lazima uone kitu cha ajabu kutoka mbinguni. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mazingira yanatofautiana, ndio maana ukinunua eneo ni muhimu kulikomboa. Kununua eneo ni muhimu kulikomboa. Umeona kwenye hivi vitabu, kitabu kimoja kinaongelea ardhi. Kwa nini hapo mahali kulikuwa na madhabahu gani? Hapo huyu jamaa analala, kumbe kulikuwa na madhabahu ya Yesu. Kidogo ngazi inashuka. Kwa nini isishuke sehemu zingine kote? Kwa nini pale tu? Kwa sababu pale mahali, mazingira ya pale kuna ngazi kutoka mbinguni, Yesu anakutana na watu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mazingira, sio kila ndoto unazoota, mazingira zingine, shughuli za kila siku. Sasa kulingana na hiyo, naomba nitoe ujumbe ufuatao. Lazima ufahamu yafuatayo ili ujue Yesu amezungumza. Ujue tafsiri ya ndoto yako. Kwa nini ndoto ni mafumbo? Lazima ukiota ndoto ujue tafsiri. Leo ninafundisha kwa Mwanzo no kitabu cha Daniel mlango wa 2 mstari wa 5. Daniel mlango wa 2 mstari wa 5. Sema amen kwa niaba ya wote.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo,
Mfalme akajibu akawaambia hao watu wa Kaldayo,
neno lenyewe limeniondoka,
neno lenyewe silikumbuki tena,
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande
lazima mnijulishe ndoto, mnipe na tafsiri yake. Mkishindwa mnakatwa vipande vipande
na nyumba zenu zitafanywa jaa.
na nyumba zenu zitafanywa majalala. Acha ndoto ina tafsiri. Ndoto ina nini? Kwa hiyo ndoto unapoota, kitu cha kwanza ni fumbo. Hiyo ni kitu cha kwanza, lazima ujue tafsiri. Kitu cha pili, nataka niweke msingi. Lazima ujue ndoto hiyo imetoka wapi. Sema imetoka wapi? Imetoka wapi? Maanake aina zake, imetoka kwa Yesu au ni shughuli za kila siku au ni mazingira niliyolala au ni shetani. Kitu kingine ninafundisha watu kumsikiliza Yesu. Ndio hiyo kitu. Kitu ambacho unatakiwa cha tatu, lazima ujue imebeba nini ili iwe rahisi kwako kushughulika nayo. Lazima ujue hiyo ndoto imebeba nini. Lazima ujue imebeba nini. Ndoto inabeba kitu kimoja wapo. Sikiliza inavyovibeba. Sikiliza vizuri. Kitu cha kwanza inabeba maonyo toka kwa Yesu. Nabeba nini? Maonyo. Manake kama amekuonya unaanza na toba. Hivi unanielewa? Unaanza na nini? Sio kukemea. Imebeba inaweza kuwa imebeba maonyo. Mfano, na niliwahi kusema na tena na tena, nikaona niko jeshini nimebeba silaha, lakini wakati tunatembea tukaambiwa short kulia, mimi niko nyuma natembea short kulia, short kulia, short kulia. Nikaamka nikamuuliza Yesu, hii kitu gani? Ninarudi jeshini nikiwa nimevunjwa miguu na boda boda labda. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu akaniambia umeshajeruhika, ufai kwenye kikosi changu, ufai kuwa sehemu ya kazi yangu. Nikaanguka chini. Nikamwambia Yesu, ninaomba nirehemu. Na kweli nilikuwa nimejeruhika, maana maisha yamekuwa magumu. Maisha yamefika mahali pagumu. Saa hiyo nimeandika barua 89 sipati kazi. Nadaiwa 600,000 ya nyumba. Nadaiwa chuoni ninadaiwa milioni point. Nadaiwa ugali wa mchana, usiku na jioni na chai na familia. Nadaiwa viatu vinaingiza mchanga. Nadaiwa afya, nimekondeana. Kwa hiyo nini nisiingie kwenye majaribu? Tuendelee. Kitu kingine inaweza kubeba. Kitu kingine ambacho lazima ujue, inaweza ikabeba taarifa. Kwa nini? Mambo yatakayotokea Yesu anakutaa. Mfano, unalishwa sumu usiku, Yesu anakutokea. Unaota kabisa huko kwenye sherehe, chakula chako kinawekwa huko kitu. Unajua ukiamka, hii nimepewa taarifa na uawa. Unaota ajali, unaota vita, ni taarifa. Kitu Kingine ndoto inaweza kubeba. Maana yake taarifa unajulisha yanayokuja. Unaweza ikaja na ujumbe. Ujumbe. Ujumbe maana yake nini? Mpelekee mtu ujumbe, mwambie 1 2 3. Au huo ujumbe ni wa kwako. Kwamba ukajitolee sadaka. Mfano, Yesu anakutokea kwenye, anakuambia unajua kwa nini umekwama hapa, huduma imekwama. Ulitolewa sadaka, kajitolee sadaka. Asubuhi hapa nimesema kile Yesu ameniambia. Alikuwa ananipa taarifa, lakini naongelea ujumbe. Unaweza kupewa ujumbe wa maisha yako au ujumbe wa mtu mwingine. Umpelekee au usimpelekee, lakini Yesu anakuambia. Ndoto inabeba, lakini kumbuka nimesema ni mafumbo na nitakufundisha jinsi ya kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia inaweza kuja na maagizo. Sasa inaweza kuwa ni maagizo. Sasa kwenye ujumbe naomba unielewe kwamba ni ujumbe wa kwako au ujumbe wa kupeleka, lakini maagizo ni kama mfungo. Lazima ujue. Mfano, Yesu anakuambia funga masaa 12 nikupiganie vita, ni maagizo. Taarifa tofauti yake, anaweza akamwambia fulani anakufa na anakufa. Sasa tofauti hapa amesema watu wote atasema nao kwa ndoto, lakini Musa anaweza kusema naye waziwazi. Kiwango chako kinapopanda atakutoa hapo. Lakini watu wengi wamekwama hapo, maana hawataki kupanda kiwango. Na wanaota ndoto hawajui maana zao. Hawajui ni Yesu amewasemesha, hawajui ni mizimu ya kwao imepata matatizo huko kaburini. Baba wanageuka, kwa hiyo akachinjiwe beberu. Maana imezoea watu wanaendaga kuchinja. Hawajui ni kwa sababu ana vita, yani kila siku anatafuta pesa hapati. Hajui kwamba ni mahali anapoishi. Lakini pia muda wa ndoto, lazima uangalie muda wa ndoto. Ulipolala tu ikitokea ni taarifa unapewa. Yaani unalala inakuja pap, unaona umegongwa, sema oh, taarifa. Imebeba nini? Taarifa. Ni wakati kuna kucha. Yaani hilo jambo usipoangalia ni la kesho yake asubuhi. Umenielewa? Yaani wakati kuna kucha unaota ndoto mbaya, unaamka moyo unauma. Unajua jambo linakusubiri. Linasema afande unaamka lini? Nataka nikushughulikie. Nataka nikushughulikie. Amka basi nikushughulikie, tukutane nje. Sasa wale ambao hawamwamini Yesu, hapo ndio ngome iliko. Aliamka mzima, anarudishwa amegongwa au amekufa. Na wao wakati unakucha na unajua kuna sherehe, ukaota kabisa umewekewa huko pua ya panya na ukaenda ukala. Kwa nini usife? Na siku kuna sherehe ukaota kabisa hivi.
Mwanzo 41 mstari wa 32, nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo Mungu mkuu.
Mstari wa 32. Semena amena.
Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili,
Na ndoto ya Farao kwa sababu ilijirudia mara mbili,
ni kwa sababu neno hilo Mungu alilithibitisha,
ni kwa sababu neno hilo Mungu atalithibitisha. Hiyo Biblia yako Bwana.
na Mungu atalitimiza upesi.
Na Mungu atalitimiza upesi. Acha, si 32.
Amen.
Ndoto inapojirudia mara mbili, limeshapigwa, imepigwa muhuri. Wewe usipokaa vizuri, ikajirudia mara ya kwanza, nililala na mkono wa kushoto, nilalia mkono mbaya. Huo mbaya si ukautupe. Unanielewa? Unalala tena inarudia ile ile, unaamka mapigo ya moyo yanaenda kaka. Unasikia kukosa amani. Nisikilize. Yesu huko mbinguni amesema usipokaa attention linakupata. Kama ni mbaya, lazima uingie kwenye maombi ya kufunga. Lazima ukate rufaa. Rufaa ni maombi ya kufunga. Nikise mwenzako kidogo sana, kidogo sana, nyewe watoto wacheni. Kidogo sana. Amin, asante. Sasa kwenye ngoja nithibitishe kitu kimoja kingine. Mwanzo 41 tena 25. Kuna kitu nathibitisha. 41:25.
Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja.
Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja.
Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni.
Mungu anamuonyesha Farao ambaye anaenda kuyafanya hivi karibuni. Acha hapo.
Amen.
Imetoka wapi? Imetoka? Ninajibu swali, imetoka wapi? Kama imetoka kwa Mungu, kumbe kuna ndoto zinatoka kwa Mungu. Yusufu anamwambia Mungu amekuonyesha.
Manake Mungu huwa anaonyesha. Ndoto zote zinajibiwa kwa maandiko matakatifu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndoto zote ambazo ni za Yesu ziko kwenye Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hilo ni neno lingine. Lakini ukae ukijua Yesu anaweza kumsemesha mtu yoyote kwa ndoto, hata kama hajaokoka, sio Mkristo, sio nini, anaweza kumsemesha. Kwa nini? Anataka kumuonya kuhusu maisha yake. Anaona kabisa ninakufa, lakini akienda kanisani anaona akipona. Maana Yesu anamwambia ndugu, unakufa, kimbilia miguuni mwangu. Yesu anaweza kumsemesha mtu yoyote kupitia ndoto. Sasa wale ambao mlikuwa mnaona ndoto na hamuoni tena, nisikilizeni. Yesu akikusemesha kwa ndoto, usipochukua hatua, anafunga huo ukurasa. Unasema nilikuwa ninaona kitu kabla hakijatokea, nishakiona. Siku hizi nunua godoro kubwa, ongeza kiwango cha chakula na shuka lala sana. Maana Yesu alikuwa anakusemesha, unajifanya mbabe, we uombi wala utafuti tafsiri. Ukiamka ni viatu, biashara zako. Yesu anakuacha hapo. Na utakuja kupata shida huwezi kujua. Walokole wote, watu wote mliookoka, Yesu alikuwa anawasemesha na sasa hivi hawasemeshi tena, ni kwa sababu kuna mambo aliwaambia nanyi hamkusimama hapo. Mlinyamazaga. Anasema hii ni kawaida, labda ngogwe zilizidi kwenye mboga. Zilizidi eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba nisome kwenye Biblia kisa kimoja tu. Danieli 4:10-18. Madam simama usome.
Njozi za kichwa changu
Njozi au ndoto ya kichwa changu. Jamani,
kitandani mwangu zilikuwa hivi: naliona, natazama, palikuwa na mti katikati ya nchi,
alipokuwa amelala ilikuwa ni hii hiyo ndoto. Naliona kuna mti katikati ya nchi,
urefu wake mkubwa sana.
huo urefu hauelezeki.
Mti ule ukakua, ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia.
Huo mti ukakua, ukawa na nguvu sana, ukaenda mpaka mbinguni, na mwisho wote wa dunia ulikuwa unaonekana huo mti.
Majani yake yalikuwa mazuri na matunda mengi,
Majani yalikuwa mazuri sana na matunda ni mengi hujawahi kuona.
na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote.
Na huo mti ulikuwa na chakula cha kutosha watu wote.
Wanyama wa kondeni
Wanyama wanaoishi huko porini
walipata uvuli chini yake,
walikuja kupata kivuli hapo.
na ndege wa angani walikaa katika matawi yake.
Na ndege wa angani pia walikaa kwenye mti.
Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake.
Kila chenye mwili wakiwepo wanadamu walipata hapo chakula.
Nikaona katika njozi za kichwa changu
Na mimi nikaona kwenye hiyo ndoto nikiwa nimelala bado, natazama
kitandani mwangu, natazama, mlinzi naye ni mtakatifu,
mlinzi ambaye ni mtakatifu waombaji akashuka kutoka mbinguni,
alishuka kutoka mbinguni, akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake, yapukusieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake.
piga kelele akasema, kati ya mti chini, fyeka haya matawi, pukutisha haya majani yote yaliyo kwenye, tawanya na haya matunda,
Wanyama na waondoke hapo chini yake,
wanyama wote haya tafuteni kwingine, na ndege haya kwa heri.
na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni kisiki
Acheni tu hicho kisiki baada ya kuukata, acheni kiko hapo kwenye shina, kibaki tu ardhini,
cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma
pamoja na hiyo pingu ya chuma iliyokifunga na shaba.
na shaba, katika majani mororo,
Mwisho ni 18.
katika majani mororo
Katika majani mororo ya kondeni,
ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni,
kipate maji kidogo, lakini ni umande sasa kutoka mbinguni,
na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi.
na sehemu ya hicho kisiki kibaki na wanyama wakikae porini.
Moyo wake ubadilike,
Kumbe moyo wake haukuwa moyo wa kawaida,
usiwe moyo wa binadamu,
usiwe tena moyo wa binadamu. Kumbe mwanzo ulikuwa wa binadamu.
na apewe moyo wa mnyama.
Weka huko moyo wa mnyama.
Nyakati saba zikapite juu yake.
Miaka 7 ipite akiwa na moyo wa mnyama.
Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi,
Hukumu hii imekuja kwa sababu kuna watu waombaji wameamua adhabu hiyo ipite,
na amri hii ni kwa neno la watakatifu,
na amri ni kwa ajili ya watakatifu wanaokaa mbinguni, ndio wametoa amri
kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa
kusudi kila mtu anaishi juu ya uso wa nchi.
aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu,
Aliye juu Yesu Kristo ndiye anayetawala kwenye ufalme wa wanadamu,
naye Amtakaye.
Na yeye anaweza kumpa mtu yeyote anayemtaka.
Tena humtawaza juu yake aliye mnyonge.
Anaweza kumweka wakfu akawa cheo chochote.
Mimi Nebukadreza nimeiona ndoto hii.
Mimi Nebukadneza ndio nimeota ndoto hii.
Na wewe ee Belteshaza,
Na wewe Belteshaza,
eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote
naomba tafsiri ya hii ndoto. Kwa sababu kuna mijitu inaitwa wenye hekima, makalumanzila, ambao ni wachawi na waganga.
wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake,
Hawezi kuniambia kitu chochote kuhusu hii ndoto.
bali wewe waweza.
Lakini wewe unaweza. Kwa nini?
Maana roho ya miungu
Kwa sababu roho ya miungu
watakatifu inakaa ndani yako.
watakatifu inakaa ndani yako. Ni roho gani hiyo? Roho ya uumbaji, si ndio? Roho ya ukombozi ya Yesu. Ni zile roho tatu za Yesu. Ndio Yesu alikuwa anaambiwa roho ya miungu mitakatifu na yeye na Roho Mtakatifu, ambaye kuna mahali Biblia inasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sisi tunajua ni roho ya uumbaji ni ubaba, roho ya ukombozi ndio hii ya Yesu alitukomboa, na Roho Mtakatifu akatukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo kwenye Danieli 4, nataka tumalize kabisa. Hapo hapo mtu mwingine amalizie mstari wa 24 mpaka wa 27.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Tafsiri yake ni hii.
Tafsiri ya hiyo ndoto sasa, sikiliza. Ndio wewe mfalme Nebukadneza,
E mfalme, nayo ni amri yake aliye juu
hii imetoka mbinguni Baba, hii amri ni Yesu mwenyewe ameamua,
iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu,
ambayo imekujia wewe sasa mfalme. Yaani sasa ufalme wako unaondolewa kwenye wanadamu,
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni,
utapelekwa polini Serengeti, utakula majani kama dubu. Yaani maji yatakuwa ni umande wa mbinguni, utaona maji.
na nyakati saba zitapita juu yako,
Miaka 7 unakula kibano porini, unakaa na wanyama mpaka ukome,
hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye aliyemiliki katika ufalme wa wanadamu,
mpaka moyo wako uache kujiinua, ujue kwamba Yesu ndiye amekuweka kwenye hicho kiti.
naye humpa yeye amtakaye
Alafu Yesu alivyo mbabe, anaweza kumpa yeyote, amesoma hajasoma, anaweza kumpa cheo
awaye yote.
awaye yote. Mpaka 27.
Amen. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake,
Kwa sababu amesema kisiki cha hiyo ndoto sasa ibaki kisiki,
ufalme wako utakuwa imara kwako,
ufalme wako utakujaga kuwa imara
baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala.
mpaka ujue kwamba sio unatawalaga ufalme wako ndio unatawala, ni Yesu ndiye anatawala.
Kwa sababu hiyo, ee mfalme, shauri langu lipate kibali kwako,
Kwa sababu hiyo wewe mfalme sasa, shauri sasa, huyo mtu anamwambia si hii niliyokutafsiria ipate kibali,
ukaache dhambi zako kwa kutenda haki,
uache dhambi zako utende haki,
ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini.
uache na uovu. Sasa uanze kuhurumia maskini. Hii mambo ya kuwapiga mijeledi uache.
Huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha.
Uenda Yesu akagairi ukapewa tena siku zako za kutawala.
Amen.
Amen. Ndoto na tafsiri. Si mmeona ndoto ina tafsiri? Hata nikiuliza hapa, hiyo ndoto inahitaji kitu cha kwanza, inahitaji toba. Si mmeona eh? Imebeba nini? Imebeba taarifa kwamba Bwana sasa Yesu anakufanya mnyama, utakaa porini. Unaweza ukaona na ina tafsiri, unaweza ukaona eh? Lazima ujue imebeba nini, lazima ujue imetoka wapi. Amesema Bwana ndiye ameachilia hiyo ndoto huyo wakati anasoma, lazima ujue eh? Akaambiwa tafsiri, akajua imetoka wapi, akajua imebeba nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Nebukadneza ilionyeshwa kama mti, utawala wowote ni mti, kwamba huo utawala unatawala dunia nzima, lakini ukajikweza. Yesu akasema ukatwe. Waliosababisha ni watakatifu, waliona wananyanyaswa wakasema ondoa ufalme. Lakini Yesu hakuumaliza kabisa, akaachia kisiki kwamba endapo atakubali nampa adhabu ya miaka 7, lazima huyo mtu aanze na toba. Tuchukue hivi, Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako imerudi kwetu. Ukaota wewe mama kwamba mti umekatwa, mti mkubwa ambao una matunda hapo kwako, unatoka huko ndio ambao unauona tu, yani kwenye paa uone unakoelekea, lakini mpaka huko ndani umekatwa, una matunda, kivuli, watoto ndio wanachezaga. Unaamka asubuhi unaombaje? Huo mti ulioko hapo nje unaenda kuuombea. Tafsiri iko hapo hapo kwamba huo ufalme unaotawala hapo kwako, kama ni mume ajili ya kiburi anaondolewa, Alafu sasa mnaanza kula wachuya. Lazima uangalie sana. Lazima uangalie sana. Mfano. Huo ni mfano. Naomba tuende kwenye mfano ili niingie kwenye Biblia nikuonyeshe inavyojibu. Kidogo sasa. Kidogo sasa. Unapoota nyumbani kwako au kanisa kama hili au nchi au eneo unayoishi linateketea kwa moto, wewe unaota moto mpaka unastuka unaruka kitandani. Na maana gani? Twende kwenye Zaburi. Twende kwenye Zaburi. Alafu tukishamaliza Zaburi ya 78 mstari wa 50.
Akiifanyizia njia hasira yake,
Akifanyizia nje hasira yake,
wala hakuziepusha roho zao za mauti,
wala hakuziepusha roho zao na mauti,
bali aliiachilia tauni uhai wao.
bali aliachilia tauni uhai wao. Mwisho. Yesu, kumbuka hasira ya Yesu inaitwaga moto. Kumbuka Sodoma na Gomora. Biblia inasema Sodoma na Gomora ikapigwa kiberiti. Si mnakumbuka? Kwa hiyo ukiangalia, unapoota unarudi kwenye maandiko. Unaporudi kwenye maandiko, halafu Roho Mtakatifu anakusaidia, unajua hapa natakiwa nianze na toba. Hapa Yesu amekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona, lazima uangalie, ujue unaanzia wapi. Ndoto sio kukemea. Hiyo ndoto imebeba nini? Kama ni maonyo, unakemeaje maonyo? Inahitaji toba. Kama ni ujumbe, inahitaji kujua ulivyo tafsiri upeleke. Kama ni maagizo, unapewa taarifa, unaambiwa taarifa, kesho kuna 1 2 3. Lazima ujue imebeba nini. Kitu cha kwanza, jua ndoto imebeba nini. Yesu anataka kukuambia nini. Okay, twende mahali pengine. Sitaweza kumaliza hili somo, kuna mambo mengi nataka nije nifundishe watu. Unapoota umeolewa, unapoota umeolewa na ulishaolewa au umeoa mke mwingine na ulishaoa, Unaona na harusi na vigelegele. Mimi nina mke, naota nimeoa mwingine. Wewe umeolewa, unaota umeolewa na mwanamume mwingine. Jaja, ndoto za kuzini hiyo acha, naongelea kuolewa. Hosea 1:2. Nataka nijibu kwa maneno. Shida, Biblia anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya watu. Watu hawana neno la Kristo, wanapigwa bao tu. Yesu amesema, ameachaga kusema kwa sababu watu maneno ya Kristo yako ndani yao. Wanang'ang'ana tu, nimeota, nimeota. Imetoka wapi? Hosea 1 mstari wa 2. Si ndio?
Amen. Nitasoma Hosea mlango wa kwanza ule mstari wa 2.
1 mstari wa. Amina.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Neno la Yesu linasema, hapo kwanza Bwana aliponena
Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana akamwambia Hosea, nenda ukaoe mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii
kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana.
ni nchi inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Yesu.
Amen.
3 3, nenda 3:1 tena. 3:1. Hosea hiyo hiyo. Hosea 3:1. Nenda hapo.
Neno la Yesu linasema, Bwana akaniambia, enenda tena mpende mwanamke apendwaye
Amen. Bwana akaniambia, nenda tena, mpende mwanamke ambaye tayari alishapendwa na rafiki yake, naye ni mzinzi, kama vile Bwana
na rafiki yake, naye ni mzinzi, kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli, ingawa wanaigeukia miungu mingine.
wapendavyo wana wa Israeli, ingawa wamegeukia miungu mingine. Acha hapo.
Amen.
Unapoona ndoto kama hiyo, ujue tayari moyo wako umeshaama kwa Yesu. Moyo wako, kitu cha kwanza, umepata mume mwingine. Biblia inasema sisi ni mabwana bibi harusi wa Yesu. Maana sisi ni wake za Yesu. Sio rahisi kuingia kienyeji kwa sababu haliingii, kwa sababu watu hawakai kwenye neno. Ndio maana ninafundisha. Maana unapoona umeolewa tena, unisikilize, shetani anapanga hila za kukukamata tayari. Ulimwengu wa roho akuendeshe, haijalishi ni mtumishi. Mtumishi akiona ameshaolewa, akija hapa anaanza kuwapiga hela. Anatabiri uongo. Naona mtu anayechukuliwa na msukule, kimbiza sadaka hapa. Mnauana hapa mkileta sadaka ili usichukuliwe na msukule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa watu wawili watatu chapu chapu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende tu labda mfano wa wimbo. Wa wimbo. Unaimba usiku.
Na ukiangalia nyimbo, ukienda kwenye vitabu vya Zaburi utapata moyo wangu Bwana, tuimbe wote, nauleta kwako, moyo wangu Bwana Yesu nauleta kwako. Labda unaimba huo wimbo. Napokea majibu ya maombi yangu, napokea majibu ya maombi yangu. Unaona, huo ni wa pili, si ndio? Huo ni wangapi? Ongeza na huo. Yesu ni ngome yangu, kimbilio langu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Na kuendelea. Hii hata ukiangalia, maana yake Yesu anakutahadharisha kuna vita. Sasa yeye ni ngome yako, umuogope nani? Kama ni ngome yako, kimbilia huko miguuni, maana yatakapoinuka watakufyatua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba niseme ya mwisho alafu tuingie kwenye maombi kidogo. Napoota nakimbizwa na mbwa au unang'atwa na mbwa mkononi au unaitwa mbwa na mtu unayemheshimu, ndoto ya mbwa yeyote. Mathayo 15:25. Alafu na dakika 3 tu. Mathayo 15:25 mpaka 27. Amen.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Na huyo mtu akaja akamsujudia Yesu akasema, Nisaidie Bwana Yesu.
Bwana unisaidie. Akajibu akasema,
Na Yesu akamwambia,
si vema kukitoa chakula cha watoto,
sio vema nikachukua chakula cha watoto wangu Nikatupia mbwa.
na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana.
Akasema, ndiyo Bwana. Huyo mtu.
Lakini hata mbwa makombo yaangukayo mezani pa bwana wao.
hula Yanakula makombo yanayoanguka mezani pa bwana wake. Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoota kitu cha kwanza ujue unapoota mbwa wanakukimbiza, ujue sasa roho ya kula makombo iko karibu na wewe. Nitaenda hatua kwa hatua. Roho ya kula makombo. Lakini unapoota huwa amekuja mpaka anakugonga. Mpaka anakugonga. Ujue sasa spirit nyingine, roho nyingine inaingizwa ndani yako. Usiwe mtoto wa Yesu, uwe mtoto wa shetani. Usistahili haki yoyote kwa Yesu. Maana anaachia roho hiyo ya mbwa inabaki ndani yako. Kwa hiyo Yesu akikuangalia anakuona ni mbwa. Na baada ya muda utaona tabia zako zinabadilika, hautaki tena wokovu. Unaanza kuishi unavyotaka wewe. Unakuwa na roho ya mbwa. Kumbe uligongwa na mbwa usiku wakati umelala. Kagongwa akakugonga. Tena akikugonga mkononi anaacha sumu ya mbwa ya kuua uchumi wako. Akikugonga mguuni anaacha sumu ya kuua utayari wako wa kutembea na Yesu. Sasa tuacha hapo. Ya mwisho, watu wengi wanaota nyoka. Unakimbizwa na nyoka. Hey, gonga mkono. Hey, gonga mguu. Nyoka. Na hizo watu wanaota kweli. Nyoka unakutana na lijoka. Au unaota kwenye biashara yako unafanya, nyoka anaanguka kopa. Hey, ile hujamuua unakimbia mpaka nje. Unakimbizwa na nyoka, unaota. Unatembea njiani unakutana na nyoka, anasimama na wewe hivi. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitamalizia hapo, msinilaumu. Watu someni maneno ya Yesu. Ishi maisha matakatifu ili ujue unaonyo, ni taarifa, ni maagizo au ni ujumbe, ili upate tafsiri. Usipokaa na Yesu kila siku utapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha sauti ya Yesu kupitia ndoto. Nimekufundisha kutenganisha, nimekufundisha utazijuaje, nimekufundisha kwenye neno. Watu mahali ambako tulikuwa tunapatia fasiri ndio palikuwa shida. Na ilikuwa shida maana watu hatusomi Biblia. Tumeziweka ni kuzifuta Jumapili kwa Jumapili. Wewe mtoto, ile Biblia yangu uliweka wapi? Pale chenji ya vitumbua ilibaki ndio iko. Inakaaga na chenji ya vitumbua. Hiyo Biblia yako ya vitumbua hiyo. Mtakatifu
mwenye nguvu,
Yesu, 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 takatifu, takatifu,